Hata kama hujisikii hivyo, karibuni sana. Na neno ambalo linatuongoza ni Injili ya Yohana sura ya 10 aya ile ya 10. Neno la Mungu litakalotuongoza ni Yohana sura ya 10 aya ya ngapi? Aya ya 10. Kwa wale ambao wanaipata hiyo wachukue maiki waweze kutangaza mara moja. Injili ya Yohane, Injili ya Yohane ni injili ya mwanga. Ni injili ya mwanga. Inafunua yote yaliyofichika. Sasa ni sura ile ya 10 aya ile ya 10 ambao neno linasema hivi:
Mwivi haji ila aibe na kujichinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mwizi haji ila kwa kuiba na kuchinja, lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, anatuambia wazi, na huo ndio uhalisia kwamba mwizi anapokuvizia ni ili akuibie kilicho chako. Kweli uongo? Ni ili akuibie kilicho chako. Sasa akisha, kabla hajakufikia na kukuibia, lazima aharibu kizuizi kilicho mbele yake ambacho kitamzuia kukufikia. Kwa hiyo kama ni mlango atauvunja, kama ni gridi atavunja, kama ni kitu gani chochote kile atafanyaje? Atavunja. Bora tu ahakikishe kwamba amefanyaje, amekufikia ili achukue kile anachotaka. Hiyo ndio kazi ya mwizi. Ndio kazi ya nini? Ya mwizi. Mwambie mwenzako kazi ya mwizi ndio hiyo. Kwani wewe unajua nyingine? Unajua nyingine tena? Kazi ya mwizi ni kufanyaje jamani? Kufanyaje? Kuvunja na kuiba. Kazi ya mwizi ni kuvunja, kuiba na kuharibu. Lakini kazi ya Kristo ni nini? Ni ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Katika somo letu tukisimama katika neno hilo, tunaangalia sasa kazi ya mwizi kiroho katika maisha yetu. Kazi ya mwizi kiroho katika maisha yetu. Mwizi huyu wa kiroho ni nguvu za giza ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu. Ni mwizi yule yule ambaye yuko kwenye ulimwengu wa kawaida ambaye anakuja kuvunja nyumba yako na kufanya nini? Na kuharibu. Tutaiangalia hiyo kazi ya mwizi wa kiroho katika maisha yetu, ambaye anatumia katika ulimwengu wa roho nguvu za giza ili kutukandamiza sisi au kufanya mambo yetu sisi yasisonge mbele. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, na alimuumba tofauti sana, tofauti na viumbe vingine vyote. Mwenyezi Mungu alivyoniumba mimi, ameniumba kwa sura na mfano wake, lakini amenitofautisha na viumbe vingine vyote. Vitu vyote viliumbwa kwa neno tu. Yaani Mungu alisema iwe nuru na ikawa nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza, Mungu alisema iwe nuru ikawa nuru. Kwa hiyo vitu vyote viliumbwa kwa neno, lakini mwanadamu aliumbwa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mwangalie mwenzako, mwambie mimi nimeumbwa kwa mikono ya Mungu. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno, mwambie. Lakini mimi nimeumbwa kwa mikono ya Mungu. Mbona muangalie vizuri? Mwambie tena, vitu vyote vimeumbwa kwa neno, lakini mimi nimeumbwa kwa mikono ya Mungu. Kwa mimi ni kazi ya Mungu. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Mwanzo sura ya 2 aya ya 7, Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Mwanadamu alikusudiwa afanane na Mungu kwa kila kitu, aishi raha mstarehe. Hebu sema raha mstarehe. Yaani Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuumba ili tuishi raha mstarehe. Hamjasema hiyo raha mstarehe. Si hata kama unaumwaumwa, sema Mungu ameniumba ili niishi raha mstarehe. Unaifeel hiyo, unajisikia hiyo raha mstarehe. Baba Mungu ameniumba katika raha na nataka niishi hizo raha, nizinufaike, ninufaike na hizo raha mustarehe. Amen. Amina, amina.
Chanzo cha shida niliyo nayo mimi, chanzo cha tatizo nililo nalo mimi, chanzo cha changamoto nilizo nazo mimi ni kumsikiliza shetani, nikamwacha kumtii nani? Muumba wangu Mungu. Ni kumsikiliza shetani na kuacha kumtii nani? Mungu. Chanzo ni kumsikiliza shetani na kutii vitu vyake na mambo yake na vitisho vyake na kuvunja amri ya Mungu. Na Mungu katika amri zile 10 ametupa ile ya kwanza, anasema mimi ni Mungu wako, usiabudu kitu kingine chochote. Mungu amesema hivyo hajasema? Amesema hivyo hajasema? Anayeambiwa ni yule aliyeumbwa aishi katika raha mstarehe. Ndiye anaambiwa sasa, basi mimi ni Mungu wako, usiabudu kitu kingine chochote. Chochote ni amri, ni sheria ambayo tunapaswa kuifuata. Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 7, mwanadamu ameweza kusikia sauti ya shetani, akaacha sauti ya nani? Akaacha sauti ya nani? Na huyu ibilisi na mamlaka yake anamfuata mwanadamu kiumbe aliyeumbwa kwa mikono ya Mungu, na anamwambia eti hivi ndivyo huyo Mungu alivyosema. Eti kosa la huyu mwanadamu akampa shetani sikio, akaruhusu maneno ya shetani yakaingia kwenye sikio lake. Swali linaloanza na eti, hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba matunda ya miti yote mnaweza kula isipokuwa huu. Eti, eti. Mwangalie mwenzako mwambie eti. Hivi ndivyo ulivyoambiwa eti. Unaweza kula vitu vyote huko Arusha isipokuwa usile parachichi. Eti. Eti mama, ile 500 pale mezani ilikuwa ni ya kwako. Saa hiyo alishaichukua akaenda kula pipi. Anakuambia eti mama, ilikuwa ni ya kwako. Eti, swali linaloanza na nini? Eti. Yaani mtu anapokuuliza swali, angalia na herufi zinazofanyaje? Zinazoanza eti. Kosa kubwa, akasikiliza sauti hiyo ambayo imeanza na nini? Eti. Historia ya shetani huyu, ye ni mwasi na chanzo cha maasi. Ye ni mwasi na chanzo cha nini? Cha uasi. Hebu sema shetani wewe ni mwasi na chanzo cha maasi. Rudia tena, shetani wewe ni mwasi na chanzo cha maasi. Kwa sababu alimwasi Mungu kule mbinguni na akatupwa chini. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 14 aya 15 aya 10 na sura ya 14 aya 11 hadi ya 15. Huyu mwasi huyu alishaasi kule mbinguni na Mungu akamfukuza, akamtuma malaika Mikaeli akamfukuza. Alipofukuzwa amekuja anarandaranda huku duniani ili atupotoshe sisi, atuondoe kwenye ile hadhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa uumbaji wake. Kwa kumwasi Mungu, shetani alipoteza nafasi yake mbinguni mbele ya Mungu, akatupwa. Kazi ya ushetani hapa duniani ni kuwadanganya watu ili apate wafuasi wa kuteswa pamoja naye kule motoni. Amepewa moto wa milele, ndio chakula chake. Sasa kazi yake aliyo nayo ni kutafuta wafuasi. Mwangalie mwenzako, mwambie shetani anatafuta wafuasi. Mtikise hivi, mwambie shetani anatafuta wafuasi. Alafu mwangalie, mwambie usikute ni wewe. Shetani anatafuta nani jamani? Wafuasi. Usikute ni wewe. Au usikute umeshakuwa mateka. Lakini yote tisa, hata kama umeshakuwa mateka kwa sababu uko hapa, Yesu yuko kwa ajili ya kukuchomoa huko. Yesu yuko kwa ajili ya kukutoa huko. Yesu yuko kwa ajili ya kukukomboa. Yesu yuko kwa ajili ya kukufufua. Haleluya. Kwa hiyo usiogope. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 aya ya 9, yeye shetani yuko motoni. Kwa anatafuta wafuasi wa kuingia naye wapi?
Kule motoni. Lengo la adui huyu ni kuteka ulimwengu mzima. Aha. Lengo la huyu shetani ni kuteka ulimwengu mzima. Ni kuteka ulimwengu mzima. Na sasa hivi mnasikia kuna mambo ya ushoga, kuna mambo ya watu wanaoana, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Si mnasikia habari hizo? Biashara ya shetani ni kutafuta wafuasi wa kuingia naye kwenye moto wa milele. Na watu kwa kukosa maarifa wanaangamia, wanakwenda kule, wanamfuata, wanamsikiliza yeye kama alivyosikiliza mara ya kwanza. Sasa utawala wake, fungua macho, utawala wake, sikiliza vizuri. Utawala wa nani? Utawala wa nani? Utawala wa shetani ulivyojipanga. Hapa naeleza, alafu utajiangalia uko wapi. Tuko pamoja? Hapa naeleza, wewe utajiona uko wapi. Kama uko hapo, ndio mwanzo wako wa kutoka. Utawala wa shetani wafananishwa sana na tawala nyingine zote. Tunajua katika barua ya kwa Warumi, ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 13 anasema mamlaka iliyoko duniani imetoka kwa nani? Imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kila mamlaka ina utaratibu wake. Na shetani naye kwa sababu anaiga vitu ambavyo vinafanana na vya Mungu, naye amejiwekea utaratibu kama ule ule. Kwa utawala wa shetani unafananishwa sana na utawala wa serikali. Utawala wa serikali unafananishwa na utawala wa Mungu. Chanzo cha tawala zote duniani ni kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna utawala ambao hautoki kwa Mwenyezi Mungu. Shetani, yani Ibilisi, anapenda sana kujifananisha na Mungu na anaiga utawala wa Mungu. Anapenda sana kujifananisha na Mungu na anaiga utawala wa nani? Wa Mungu. Sasa utawala wa Mungu na utendaji wake. Utawala wa Mungu na utendaji wake. Mbinguni Mungu anafanya kazi pamoja na watakatifu na malaika zake. Mbinguni Mungu anafanya kazi pamoja na watakatifu na malaika zake. Duniani Mungu anafanya kazi pamoja na watumishi wake, maaskofu, mapade, wachungaji, makatekista, wainjilishaji na kadhalika. Na wote wanaomwamini na wameupokea ubatizo, sawasawa na Injili ya Mathayo sura ya 28 kuanzia ya 19 na 20. Asema wote watakaoamini na kubatizwa watafanya nini? Wataokoka. Na mitume wanatumwa kwenda kuwabatiza watu. Sema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia mimi. Tazama niko nanyi mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo Mungu duniani anafanya kazi katika jopo hilo. Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia ya kwanza mpaka ile ya 27 anawatoa waumini wake, wafuasi wake, mitume wake hofu, kwa sababu amewakuta daima wana hofu, wana wasiwasi kwa sababu ya nguvu za giza, kwa sababu ya ibilisi na mamlaka yake. Ambia msiwafadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kunao makao mema. Shetani naye katika roho anafanya kazi pamoja na malaika waasi waliotupwa pamoja naye. Ufunuo sura ya 12 aya ya 9. Hao ndio mapepo, majini, mizimu na vitu vingine ambavyo unaweza ukaongezea hapo. Katika hali ya kawaida hapa duniani anafanya kazi akishirikiana na wachawi, sema wachawi, waganga wa kienyeji, pamoja na wote wanaoukubali uchawi, na wote wanaokubali uchawi na ushawishi wake shetani, wanaoamini, wanaoukubali, basi hao ni wafanyakazi wa nani? Ni wafanyakazi wa nani? Anatumia kama mawakala wake, anautumia kama mawakala wake.
Kuona kuwa wakala wa ibilisi. Yeye katika utawala wake ni mkuu wa anga. Ehe, huyu ibilisi ni mkuu wa nini? Ni mkuu wa nini jamani? Yeye katika utawala wake ni mkuu wa anga, anga lote la duniani, na ana baraza lake la mawaziri. Ehe, kumbe ana baraza lake la nini? La mawaziri, ambao nao kila mmoja ana wizara yake, kila mmoja ana wizara yake, na katika kila wizara ana wasaidizi wake. Katika kila wizara ana wasaidizi wake. Katika utawala wa kidunia adui, katika utawala wa kidunia kuna wizara mbalimbali, kuna wizara mbalimbali, na hizi wizara ziko tofauti tofauti na zinafanya kazi pia tofauti tofauti. Yaani kuna wizara 7 tu ambazo nitawapa, na kila moja imekabidhiwa jukumu lake. Kila wizara ina jukumu lake. Unajua kuna wizara ya madini. Sasa shetani naye ana wizara yake ya namna hiyo ambayo inatenda kazi katika ngazi hiyo ya madini. Ina wizara yake. Wizara hizi zinatenda kazi katika ngazi ya kimataifa, kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kitarafa, kikata na kijiji. Katika ngazi ya mtaa, ngazi ya kibalozi, ngazi ya kifamilia na mwisho mtu mmoja mmoja mmoja. Kila mmoja anajitahidi awezavyo kuelekeza jukumu lake la kueneza ufalme wa adui, na anayefanya hii vizuri sana, anayefanya vizuri, kila wizara inayofanya vizuri sana anapandishwa pia cheo kwa kuongezewa nguvu kubwa ya kishetani zaidi ya kufanana na shetani mwenyewe. Wewe ukifanya kazi vizuri unaongezewa mshahara, kweli uongo? Shetani kwenye wizara yake akifanya kazi vizuri, wale mawakala wake wakifanya kazi vizuri, na anapandishwa nini? Cheo. Anapandishwa cheo. Anayekosea au kuziba, anayekosea au kuzubaa anaadhibiwa vikali sana kwenye kila wizara ya kishetani. Yoyote yule mtumishi wa kishetani kwenye wizara yoyote akiwa mlegevu kwenye utumishi ule anaadhibiwa vibaya. Anapotumwa jukumu fulani akazubaa zubaa, anaadhibiwa vibaya. Anaadhibiwa vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naleta kwenu majina ya mawaziri hao. Ngapi wanataka kusikia hao mawaziri? Ngapi wanataka kusikia majina ya hao mawaziri? Ah, umeogopa. Nimeongea habari za kishetani mnaogopa. Basi siendelee na hiyo somo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tunaongea habari za kishetani mnaogopa. Hutaki kuchomoka. Unachomokaje bila kujua? Unachomokaje bila kujua mahali ulipo? Hebu tuambiane, unachomokaje bila kujua mahali ulipo? Unaweza kuchomoka? Huwezi. Huwezi kufanyaje? Huwezi kutoka. Kama unataka kutoka lazima ujue uko kwenye pipa, uko kwenye plastiki, pipa la bati au la plastiki. Uko kwenye nyumba ya matope au ya ghorofa. Uko wapi? Sasa unataka kutoka uende wapi? Lazima ujue uko wapi. Sasa naona mmesinzia, kwa hiyo hamtaki. Nitaje hao mawaziri. Mko tayari? Hamtadondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Na wataja hao mawaziri. Na mimi nawataja bila kupepesa. Nataka mimi nijione niko wapi. Kwa sababu nataka Yesu wangu anitoe. Nataka Yesu wangu afanyaje? Anitoe. Nataka Yesu wangu afanyaje? Majina ya mawaziri yao. Jina la kwanza, waziri huyu anaitwa Yezebeli ama roho ya Yezebeli. Naomba utamke kwa nguvu, Yezebeli. Yezebeli. Ama roho ya Yezebeli. Kazi yake ni kuhamasisha ngono kwa kiwango cha juu.
Na anakamata wanaume na wanawake. Na hii ipo, mnaona kwenye vyombo vya habari, kwenye kila kona mnaona. Ndio kazi ya huyu, ya huyu, ya huyu. Huyu nani? Yezebeli, ambaye ndio waziri. Wanawake. Anawakamataje wanawake? Sikiliza vizuri. Kujipamba kupita kiasi. Mtu amejipaka wanja mpaka akipita ananukia wanja. Amejipulizia perfume mpaka akipita anakera wengine. Na yeye haoni kama kitu. Kuvaa mavazi yanayobana sana na kuonyesha maumbile yake, maumbile ya mwili. Wanatembea nusu uchi kwa lengo la kuamsha tamaa za wanaume. Wanavutwa kuvaa mavazi ya kiume. Wengine wanavaa masuruali. Anapiga na singlet na tai, anapiga lakini mwanamke. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya kuanzia ya aya 5 na kuendelea. Mwanamke avae mavazi ya mwanamke na asivae mavazi ya kiume. Wenye kila aina ya maneno ya mvuto na wanaotawaliwa na roho hii. Biashara ya kujitembeza kwani sawa na biashara ya kawaida. Yaani biashara ya kujitembeza, kujiuza kwao ni sawa na biashara ya kawaida, kama unavyouza nyanya pale kibandani. Wanawake wenye uwezo wanatumia mali zao kuwanasa wanaume. Kwenye jamii ni wenye sauti ya juu, ni wazungumzaji na wenye tamaa ya uongo, na wana tamaa pia ya uongozi. Daima wanataka kutawala kwenye jamii, kwenye familia. Wanataka kuwa na sauti ya juu kuliko baba mwenye nyumba. Huyu ndio waziri tunayemuita nani? Ndiye anaitwa nani jamani? Sifa zake ndizo hizo.